Serikali nchini inatarajiwa kuzindua mchakato iliyouandaa wa Dira Mpya ya Maendeleo hadi mwaka 2050 utakaozinduliwa rasmi Aprili 3 mwaka 2023 jijini Dodoma. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Omolo amesema ufanikishaji wa malengo wa uzinduzi huo unategemea ushiriki wa wadau wote kwa maendeleo ya taifa na watu wake.
Katika mwaka 2009-2010 serikali ilifanya tathmini ya utekelezaji wa dira ya 2025 kupitia mikakati ya programu ya maendeleo. Tathmini hii ilibainisha uhitaji wa taifa kuanza kupanga vipaumbele vya nchi. Swala hili lilipelekea kuandaliwa kwa mpango elekezi wa maendeleo ya muda mrefu 2011-12 na 2025-26. Mpango huu wa miaka 15 ulipangwa kutekeleza kwa mipango ya muda wa kati miaka mitano mitano na mipango ya muda mfupi wa mwaka mmoja mmoja. Katika kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025, taifa imeweza kupiga hatua kubwa ya maendeleo katika nyanja mbalimbali hususan za kijamii kama afya, elimu, maji, nishati, nadhani wote mnaona, lakini pia kiuchumi na kisiasa. Hata hivyo, utekelezaji wa dira ya 2025 unafikia tamati mwaka 2025. Kwa msingi huo, ni jukumu letu sote kwa nafasi zetu kuanza kufikiria juu ya mafanikio ya utekelezaji wa dira ya 2025 na mustakabali wa nchi yetu katika miaka ya mbele, tunayosema miaka 50 ijayo. Ndugu wanahabari, kwa msingi huo serikali imeanza mchakato wa kuandaa dira mpya ya maendeleo ya 2050. Hivyo naomba kuchukua fursa hii kuwapa taarifa ya na kuwaalika ninyi pamoja na Watanzania wote kwa ujumla katika uzinduzi rasmi wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 utakaofanyika tarehe 3 Aprili 2023 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center kuanzia saa 2 asubuhi. Niwaombe mtumie nafasi zenu kuhakikisha ujumbe huu unawafikia Watanzania wote, na ni matumaini yangu kuwa mtatumia nafasi zenu katika kujenga uelewa kwa Watanzania juu ya umuhimu wa dira ili kuwezesha kuwa na dira ya Watanzania. Ndugu wanahabari, ili kufanikisha zoezi la maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 unategemea kwa kiasi kikubwa ushiriki wa wadau wote. Hivyo nitoe rai kwa wadau wote katika maeneo yao kushiriki kikamilifu katika kutoa mchango wao utakaowezesha kuandaliwa kwa dira yenye maono ya Watanzania kwa miaka 25 ijayo.
TMC News, Dodoma.